Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Wapenzi watazamaji na wanafunzi wenzangu, kama ilivyokuwa ada na kawaida yetu kwamba tunakutana katika darsa hili, darsa adhim, darsa la Sayyidina Maulaya wa Maulana Sahibu al-Fakhama Sayyidina Yusuf Diwan Alghazaliy hafidhahullah, ambao kimsingi hapa ndani darasani tumekuwa tukivuna fani mbalimbali kwake. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni miongoni mwa wale ambao wana sifa ile ya kanuni ambayo ilisema man yaishu mufakkiru li nafsihi faqa fasaishu saghira walakin man yaishu mufakkiru li nafsihi wa ghairihi fasaishu adhima. Wanasema wenye kusema kwamba mtu ambaye anaishi akijifikiria mwenyewe tu akawa ni ananiyu, ni mbinafsi huyu, basi aliyopata yeye basi hataki mwingine apate, huyo mtu ataishi akiwa dhalili, mtu mdogo sana. Lakini mtu ambaye anaishi akiwa anajifikiria yeye na anafikiria wengine wapate yale ambayo aliyopata yeye, huyo mtu fasaishu adhima, ataishi aliyakuwa akiwa ni mtu mkubwa sana sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie Sheikh Yusuf Diwani aweze kumuinua siku baada ya siku, hatua baada ya hatua, pamoja nasi ambao tunafuata nyayo zake biaunillahi alkarim. Mpenzi mtazamaji na wanafunzi mwenzangu, nyuma yangu unaona bila shaka kuna ubao, na ubao umeandikwa, na kuandikwa ubao ni ishara kwamba darasa ndo linaanza hivyo. Tuko wengi darasani, tuko wengi mashallah, lakini tunapenda tushare na wewe ambaye unatazama hapo ulipo, pengine muda wa kukaa darasani hapa haukuwa nao, basi tafadhali zingatia haya ambayo tuko nayo hapa leo. Tunasoma hapa, kuna kitu hichi kimeandikwa alqawaid, kanuni. Tupo kwenye somo la balagha. Kama kawaida yangu nikukumbushe kwamba humu ndani tunasoma nini na nini. Tunasoma fani ngapi humu ndani darasani kwetu? Tunasoma fani ya balagha ambayo ndio leo tuko nayo hapa. Tunasoma fani ya balagha. Katika balagha kuna bayani, maani na badii. Naona, lakini pia tunasoma fani ya usul fiqhi, fani ya sheria humu ndani. Saidina Yusuf Diwan Alghazaliy, mwalimu huyu anatufundisha fani ya sheria ili wewe uweze kufahamu namna gani sheria utaweza kuifahamu vizuri. Lakini pia humu ndani tunasoma fani ya mustalahul hadith, tunasoma humu ndani taratibu za kuzifahamu vyema hadithi zipo katika mifumo gani. Humu ndani tunasoma fani ya mantiq. Mantiq ni sehemu ya kucontrol manatiki, yani alfadhi, dilala mbalimbali zimo humu ndani kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ndani ya darasa letu hili tunasoma fani ya ulumul Qur'ani, tunasoma humu ndani namna ya tafsiri za Qur'ani uweze kujua tofauti baina ya hadithul qudsi na aya ni nini. Humu mambo mengi tunayasoma katika ulum al-Qur'ani. Lakini pia humu ndani tunasoma fani ya nahau, alhamdulillah. Humu ndani tunasoma fani ya sarfa, alhamdulillah. Haya ni miongoni mwa mambo tu, fani mbalimbali ambazo nimependa nawe uzifahamu, ambazo tunazisoma humu ndani. Sheikh Yusuf Diwani amekuwa akitufundisha, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunawiva hatua baada ya hatua, tunakwenda vizuri sana. Nawe naamini na naamini kwamba kama utakuwa pamoja nami na utakwenda vizuri, basi nawe utakuwa miongoni mwa mashekhe wakubwa ambao tutarajia kwamba mkawadilisha umma kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tunakwenda moja kwa moja. Kanuni ambayo iko mbele yetu hapa ni kanuni inayozungumzia masala ya habari. Kumbuka tupo kwenye adrubul khabar, ndio somo ambalo tumekuwa tukilipita, ili kwamba ni ile miundo ya habari ipo katika mazingira gani. Kule nyuma tuliwahi kusoma katika adrubul khabar hizi hizi, tuliwahi kusoma habari ambako inaweza ikaja kitu kanuni ikasema kuna sentensi inaweza ikaja ikawa ni lazimul faida, alafu kuna habari zingine inaweza ikaja tukasema kuna faidatul khabar na kuna lazimul faida. Yani hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo tumewahi kusoma huko nyuma, ambavyo ukiwa umakini utaweza kufahamu namna ya habari unavyozipokea au unavyozitoa kwa tawfiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukasoma zile katika zile habari nyinginezo, tukasoma vitu mbalimbali, tukasoma zile habari ambako tukasema huja habari ikaja katika mfumo ya istirham, tukasoma habari inaweza ikaja katika mfumo wa idharu tahassur, tukasoma habari inaweza ikaja katika mfumo wa idharu ad-du'fi, tukasoma habari inaweza ikaja katika mfumo wa habari ikaja kwenye mfumo wa al-fakhr, khabaru al-fakhri, tukasoma inaweza ikaja habari katika mfumo wa hathu ila sa'i wal jiddi. Kwa hizi ilikuwa ni sehemu za habari mbalimbali ambazo tumezisoma, walillahi alhamdu, kheri kubwa itapatikana. Kwa naamini nawe inshallah Mtakuwa miongoni mwa wanafunzi wazuri, walillahi alhamdu. Leo tunasoma hapa, tupo katika utaratibu na mwendelezo wa kanuni yetu hii, ambayo kanuni hii jana na juzi, somo lililotangulia hapo nyuma, tumesoma kitu ambacho kilikuwa kinatuongoza habari ambayo ni jaria ala nini hiyo? Ilikuwa ni jaria ala ilikuwa ni ala muktadha, taban ilikuwa ni khabaru jaria ala muktadha adh-dhahir, tulisoma. Leo tunaendelea hapa biauni llahi alkarim. Maulaya Sheikh Yusuf Diwani atakuja kutuendelezea hapa kwenye sentensi hii ambayo inasema waqad yajri al-khabaru ala khilafi ma yaktadhihi adh-dhahiru li'tibarati. Hapo inshallah Sheikh atakuja kuchambua vizuri ndani yake, tutaona majambo mengi na baadaye tarudi kuona tumemuelewaje Sheikh inshallah. Taban, naomba kwa hisani yako Saidina Yusuf Diwan Alghazali, mwalimu wetu, tukuinue taratibu kabisa uje uweze kutupa maarifati na maalumati muda huu inshallah. Karibu sana Said.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayib. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu, na hasa leo tupo katika darsa ya balagha. Lakini kadhalika yafahamike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumejifunza kutoka kwa mashekh zetu.
Hafidhahullah. Hafidhahullah. Amin. Allahumma amin.
Ndugu zangu, leo tunakwenda kuendeleza katika mwendelezo wa kanuni yetu ambayo tumeisoma katika darsa lililopita. Kanuni ambayo tunasema idha ulqiya alkhabaru khaliyan min adawati at-tawkidi li khali dhihni wa muakkadan istihsanan lisaili almutaraddidin wa muakkadan wujuba lilmunkiri kana dhalika alkhabaru jariyan ala muqtada aldhahiri. Hii ndio kanuni ambayo tuliisoma katika darsa iliyopita, na leo tunaendelea pale ambapo tulipoacha katika darsa iliyopita. Tunasema waqad yajri alkhabaru ala khilafi ma yaqtadihi aldhahiru li'tibaratin yalhadhuha almutakallimu wa min dhalika ma yati. Tunasema waqad yajri alkhabaru, inawezekana ikaja habari ala khilafi ma yaktadhihi dhahiru, ikawa ni tofauti na malengo ya ule udhahiri wake. Tuliona katika darasa lililopita tulikuwa tunatazama yani ni habari ambayo jariyan ala muqtada adh-dhahir, ambayo inakwenda kutokana na muktadha uliodhahiri, ambao udhahiri wake unadhihirika moja kwa moja. Sasa hapa tunasema inaweza ikaja habari tofauti na muktadha wa dhahiri li'tibaratin, kutokana na sentensi ambazo yalhadhuha almutakallimu, ambao anaweza kuzitamka mzungumzaji. Wa min dhalika ma yati, miongoni mwa hizo sentensi ambazo anaweza kuzilahidhi mzungumzaji ni hizi zifuatazo, zinapelekea kutoka katika muktadha dhahiri kwenda katika muktadha mwingine. Mmoja, tunasema an yunazzala khali dhihni manzilata saili almutaraddidi idha taqaddama fil kalami ma yushiru ila hukmi alkhabari. Hapa tunasema an yunazzala khali dhihni ni kwamba mtu ambaye hapingi, Inawezekana akawekwa mtu ambaye hapingi manzilata saili lmutaraddidi, akawa katika manzila ya mtu, yani katika sehemu ya mtu anayeuliza, lakini kuuliza kwenyewe mutaraddid, anapitapita kama ana mashaka mashaka hivi. Na haya utayajuaje? Idha taqaddama fil kalami ma yushiru ila hukmi lkhabar, pindi anapotangulia katika maneno kitu kinachotoa ishara ya kwamba hukumu ya habari hii inawezekana huyu mtu alikuwa anapinga. Mathala, mfano mtu anaweza akasema albustanu jamilun, bustani ni nzuri. Haya maneno kwa mujibu wa watu wa balagha katika kanuni hii ambayo tunaita habari ikitoka katika muktadha adhahiri, maana yake inawezekana haya maneno tukamwambia liman yunkiru, kwa mtu ambaye anayepinga ule uzuri wa bustani, tukasema albustanu jamilu. Ndio maana tunasema an yunazzala khali dhihni manzilata saili lmutaraddidi idha taqaddama fi lkalami ma yushiru ila hukmi lkhabar, ni kwamba tunaweza tukamfanya yule ambaye hapingi, lakini tukamjaalia katika manzila ya saili lmutaraddidi, yani manzila ya mtu ambaye anauliza kama vile anataka kuuliza kitu, yani anapitapita katika hukumu. Idha taqaddama fi lkalam ma ushiru ila hukmi lkhabar, katika maneno kukiwa kuna ishara inaonyesha hukumu ya habari hiyo. Mfano ukisema albustanu jamilun, inawezekana maneno haya yakaja kwa mtu khalidhini, hapingi, lakini kuna dalili za kuonyesha kwamba hivi ni nzuri kweli bustani, hivi ni nzuri kweli. Sasa wewe unasema albustanu jamilun. Kwa hali ya namna hii tunasema tumempeleka mtu ambaye ni khali dhihni ila tumempeleka khali dhihni manzilata saili lmutaraddidi, katika hali ya namna hiyo, kwa sababu yametangulia maneno ishiru ila hukmi lkhabar ambayo yanaweza kuashiria hukumu ya habari yenyewe. Hii ni namna ya kwanza. Namna ya pili tunasema an yuj'ala ghairu lmunkiri kalmunkiri. Kuna wakati anaweza akajaaliwa mtu ambaye hapingi akafanywa kama anayepinga. Unaona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an. Sayyiduna Ibrahim alimwambia Allah Subhanahu, arni kaifa tuhyi lmauta qala awalam tumin qala bala. Si mimi hapana, sipingi. An yuj'ala ghairu lmunkiri kalmunkir lidhuhuri amarati linkari alayhi. Tunasema ni kama vile unaweza kumjalia asiyopinga ukampeleka katika hukumu ya wanaopinga. Kwa nini? Lidhuhuri amarati linkari alaihi, kwa kudhihiri alama ambazo kwa alama hizo unaweza kusema kama kuna upingaji hivi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo lazima habari inapotoka katika muktadha dhahiri inaweza ikaja katika mfumo wa namna hii, mtu hapingi, lakini akajaliwa kuwa kama anayepinga, kwa sababu kuna alama zinaonekana zinazopelekea labda kwa alama hizi inawezekana mtu huyu akawa katika sala la inkari katika mazingira kama haya. Jambo la tatu, an yuj'ala almunkiru ka ghairi almunkiri, inawezekana akajaliwa anayepinga kama vile apingi vile. In kana ladaihi dalailu wa shawahidu lau taammalaha lartada an inkarihi, kama kutakuwa kunaonekana dalili na ushahidi ambao lau kama ushahidi huo ungetazamwa vizuri, mtu angebaini hapa kuna upingaji katika jambo la namna hiyo. Tunakwenda sawasawa hapo. Al-amthila, mifano. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha nyinyi wanadamu baada ya kuwa tayari mmekuwa hai mtakufa tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo. Kwa ukitazama hii utakuta moja kwa moja ni an yuj'ala almunkiru ka ghairi almunkiri, yani an yuj'ala ghairu almunkiri kalmunkiri, yani ni kumjalia yule asiyepinga kama ni mtu anayepinga. Kwa nini? Lidhuhuri amarati linkari alayhi, kwa kudhihiri alama zinazoonyesha kupinga kutokana na hali ya namna hiyo. Allah anasema innakum ba'da dhalika lamayitun, maana yake anawataka watu wajiandae na kifo. Kwa kutojiandaa na kifo, Kutojiandaa na hicho kifo chenyewe ni alama inayoonyesha inkari, kule kupinga kifo chenyewe katika mazingira kama haya. Ndio maana anasema an yuj'ala ghairu lmunkiri kalmunkiri, ni kumjaalia asiyopinga kama anayepinga. Kwa nini? Lidhuhuri amaratin inkari alaihi, kwa kudhihiri alama zinazoonyesha kwamba kwa alama hizi huenda kuna upingaji katika mazingira kama haya, mtakufa. Ili usiwe mpingaji, lazima ujiandae na kinachoitwa kifo katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika waqala Hajal ibn Fadlat al-Qaisi, amesema bwana mkubwa Hajal ibn Fadlat al-Qaisi anasema jaa shaqiqun aridan rumhahu inna bani ammika fihim rimahun. Huyu bwana anasema jaa shaqiqun, amekuja Shaqiq, yani ndugu yangu, kwa maana katika kabila la Banu Fadla al-Qaisi amekuja huyu bwana aridan rumhahu, hali ya kuwa ameweka mkuki wake katika ala yake. Lakini cha ajabu sasa wanamwambia inna bani ammika fihim rimahun, wewe umekuja katika mazingira hayo, hawa ndugu zako bani ammika, watoto wa ammi yako wanayo mikuki. Nini maana ya yeye kuja mkuki wake ameuweka hapa? Maana yake an yuj'ala ghairu lmunkiri kalmunkiri lidhuhuri amarati linkari alayhi, kwa sababu imedhihiri alama ya inkari alayhi, kwamba yeye anajua kabisa kutokana na mimi kuwa shujaa, ninawe sina haja ya kuchomoa mkuki, najua hawa ni kama wasiokuwa na mkuki, hata kama wanayo, mimi najua kufanya majambo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo jaa shaqiqun aridan rumhahum inna bani ammika fihim rimahu. Sasa katika hali ya namna hii, inna bani ammik, tunaonyesha moja kwa moja huyu bwana yeye ni ghairul munkiri, lakini tumemjalia kalmunkiri. Sio kwamba ajui kama rimahi zipo kule, ameweka hivyo kwa sababu anajua hata akiwa hana mkuki, kwa wale anaweza kupambana nao na akamalizana nao, yani show ikaishia hapo katika mazingira kama haya. Waqala taala yukhatibu munkiri liwahdaniyatihi, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia, anasema kuwaambia wale ambao wanaopinga umoja wake, wa ilahukum ilahun wahidun, na mola wenu ni mola mmoja tu, na mola wenu ni mola mmoja. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema maneno namna hii? An yuj'ala almunkiru kaghairi almunkiri in kana ladayhi dalailu wa shawahidu law ta'ammalaha lartada an inkarihi. Kwa hiyo hapa ni kumjalia munkiru kaghairi almunkiri, yani unamfundisha yule anayepinga kama si katika wanaopinga. Ndio maana ikaja wa ilahukum, na mola wenu jamani, ilahun wahidun, ni mola mmoja tu. An yuj'ala almunkiru kaghairi almunkiri in kana ladaihi dalailu wa shawahidu law ta'ammalaha lartada an inkarihi. Kama ungetazama vizuri utabaini kuna upingaji hapa. Ndio maana huyu kasema kwamba mola wenu ni mola mmoja jamani, katika mazingira kama haya. Wa ilahukum ilahun wahidun an yuj'ala almunkiru kaghairi almunkiri in kana ladaihi dalailu wa shawahidu law ta'ammalaha lartada an inkarihi, katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuanza kutazama aya zimekaa katika habari gani, katika muktadha adh-dhahiri, zimekaa katika hali ya aina gani, katika adhrubil khabar kule zimekaa katika mazingira ya hali ya aina gani, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Lakini taqulu liman yunkiru darar aljahl, unaweza ukasema kwa mtu ambaye anayepinga yani madhara ya ujinga, ukamwambia aljahlu dar, aljahlu darun, kwa maana ujinga unadhuru, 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 unadhuru katika mazingira kama haya. Wakati unayasema haya, hii sasa inakwenda katika hali an yunazzila au an yunazzala khali dhihni manzilata saili almutaraddidi idha taqaddama fi lkalami ma yushiru ila hukmi alkhabar. Katika mazingira kama haya aljahlu darun, yani maneno haya huwa anasemwa liman yunkiru darar aljahl, kwa anayepinga madhara ya ujinga. Albustanu jamilun, haya maneno huwa yanasemwa liman yunkiru jamala albustani, kwa anayepinga uzuri ule wa bustani. Kwa sababu gani? An yunazzala khali dhihni, na tumeona khali dhihni ni mtu ambaye hawekewi taukidi. Kwa sababu gani? Yeye apingi, yeye anataka maelekezo tu, akipewa maelekezo kaelewa, basi huyo hana shida katika mazingira kama haya. Ndugu zangu, Tunafanya kanuni hizi ili kadhalika tuweze kunusurika kutokana na maneno yale, amesema ibn fulan, amesema ibn fulan, amesema ibn fulan, kwa sababu maneno ya ibn fulani yatakuwa mazuri sana kama maneno ya ibn fulani yatakwenda sambamba na kanuni hizi, lakini kama maneno ya ibn fulani yakipimwa katika mizani ya kanuni hizi, kanuni zinakwenda vingine na maneno ya ibn fulani yanakwenda vingine. Tunachofanya, tunaachana na maneno ya ibn fulani, tunashika maneno ya taaluma na kanuni hizi ambazo kwazo ndizo zinaweza kutufikisha katika usahihi uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose kufuatilia darsa zetu biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, bila shaka kanuni hii ni tamu nzuri, lakini ni kanuni ngumu. Mimi binafsi katika kanuni ambazo nazifuatilia kwa makini sana ni kanuni hizi, ni ngumu mno. Bila shaka kama uko makini lazima ubaki kabisa njiani. Twende makini, tuwe makini sana, tuzidishe umakini, tunafika katika sehemu zenye kanuni nzito mfano wa hizi. Nikwambie mimi binafsi leo nipo na shekhe hapa na nitamuuliza jambo moja tu, lakini pia itakuwa ni sehemu ya faida kwako wewe na kwa ajili ya kuliweka sawasawa darasa letu ambalo tulisoma. Mfano katika hii sentensi shekhe, nimejifunza kitu kikubwa sana.
Tayib.
Sentensi hii an yuj'ala ghairu munkiri kalmunkiri lidhuhuri amaratin inkar alayhi.
Ghayr kalmunkir inkari alayhi
Hii sentensi nimewahi kushuhudia siku moja katika moja ya misikiti, shekhe anafanya mada, tena ni shekhe wa msikiti, anazungumza, anasema katika watu ambao waliwahi kufanya makosa madhambi, akamtaja Adam, lakini akamtaja mpaka Mtume Muhammad.
do
Angalieni maajabu haya, ni shekhe huyo yupo kwenye mimbari, akamtaja Mtume Muhammad na yeye alipomtaja anatoa shahidi. Mimi nasikiliza na mwangalia ushahidi anatoa kwenye wadhuha walaili idha saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala.
idha saja wama qala wala al-akhiratu
Unaona, khairul laka min al-ula. Anakuja anasema kwamba tayari kuna maeneo kabisa, na akaja mpaka hata kwenye alam nashraha pia, wadana anka wizrak.
anka wizrak
Unaona, alam nashrah laka sadrak wadana anka wizrak.
lak sadrak anka wizrak
Naona akaja akatoa dalili zake, naonyesha kwamba mtume na yeye kuna maeneo alikuwa anakosea, lakini akaenda kule kwenye inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara.
liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik.
Akaenda huku ikaonekana kwamba mtume alikuwa na makosa alivyopita yeye, alivyopita hivyo, kuna madhambi mengi tu mtume akatubia. Sehemu ya sentensi hii ni pale alipokuja akasema hata Ibrahim mwenyewe alimpinga Mungu, ikabidi mpaka afanye toba kwa sababu alimpinga Mungu na Mungu akakasirika, akamkasirikia Ibrahim, ikabidi Ibrahim afanye toba. Sasa kumbe haya yote inawezekana ikawa shekhe yupo katika jukumu lake la kishekhe, lakini kwa kutokuwa na mfumo wa kanuni hizi, sasa inaingia kwenye an yuj'ala ghairul munkiri kalmunkiri.
Kanuni hizi munkiri kalmunkiri
Yeye akamchukua Nabii Ibrahim ambaye yeye Nabii Ibrahim sio munkiri, si ndio shekhe wangu eh?
munkir. Aywa, tayib, munkiri lidhuhuri amarati linkari alayhi
Lakini akamjalia kal munkiri. Kwa sababu tu kasema tu kwamba ya Rabbi kaifa tuhyi almauta, kwa sababu dhuhuri amarat alinkari alayhi zipo kwamba huyu kaifa tuhyi, hii neno kaifa vipi imeingia vipi tayari tayari kuna amara ya inkari alayhi, kaifa tuhyi almauta.
almaut alinkari alayhi amara inkari alayhi
Lakini kumbe jawabu lenyewe likaja balaa. Kaifa almauta, Allah akasema mimi bana naweza kufanya, na akamuoneshea matokeo. Naona ndio maana hata baadhi ya maneno tumejifunza maneno hapa kwa shekhe kwamba hizi darasa zake ni kufanya watu wasio wanakimbia tu qala fulani qala ibn fulani, kanuni zinakwenda sawa sawa na huyo qala ibn fulani ibn fulani alivyosema ni sawa sawa.
Qala fulan
Kwa hivyo kumbe hiyo Sheikh Diwani itakuwa ipo kwenye kanuni hii ya an yuj'ala ghairu almunkiri kalmunkiri.
sahihi kabisa. Ghair kalmunkir lidhuhuri amarati linkari alayhi.
Allahu akbar. Taban.
Tayib, naam.
Na katika hii sentensi mimi nifurahisha hapa kwenye wa ilahukum ilahun wahid, kwamba hii wa ilahukum ilahun wahid, kwamba ukiitazama kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukasema kwamba hawa watu ni kama hawapingi kwamba uwepo Wa Mungu mkubwa.
Ilahun wahid, naam. Wa Mwenyezi Mungu.
Lakini kwamba ukishakuja kwenye taamul hapa ndo inkar alayhi.
Lartada an inkari. Aywa. Kwa sababu an yuj'ala almunkiru.
Naam.
Kwa hiyo Allah aliposema wa ilahukum, anawaambia waja wake ilahun wahidun, ni Mola mmoja tu, sio wawili, sio watatu wala kadha, ni Mola mmoja.
Naam. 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 Mmoja. Naam.
Kwa hiyo ukiyatazama haya maneno utaona ni maneno tu ya kutoa ilmu, yani Mungu anatoa ilmu kwa waja wake kwamba yeye ni mmoja wa pekee.
Naam.
Lakini sasa ukiangalia kwa umakini utaona an yuj'ala almunkiru, kama kuna mtu ambaye anayepinga, kaghairi almunkiri, kumfanya anayepinga kama apingi vile. Kwa nini? In kana ladaihi dalailu wa shawahid, ikiwa kwake kuna dalili na ushahidi. Lau taamalaha, kama angeutazama huo ushahidi kwa uzuri kabisa, la tada an inkari, ungejua huyu anapinga.
Naam.
Ndio maana Mungu akasema wa ilahukum ilahun wahid.
Naam.
Inawezekana kusema kweli ilahuna wahid au thalatha au arba'a wa in ala.
Naam. Tamam. Na hii sentence sasa inakuja kumbe kutufundisha jambo lingine ambalo nikitazama kwamba kuna uslubu hapa alhakam ya dawa, kwamba kumbe kuna mtu mwingine anaweza kuwa ni munkiri, lakini wewe ukamfikishia ujumbe ka ghairi munkiri.
Sahih. Aywa. Sahih. Munkiri, sahih.
Naona kumbe lengo lako kwamba unaondosha paniki na mzozo ambapo mtu anaweza akaleta mzozo.
Naam. Sahih. Hii ni kama Nabii Musa na Harun walipokuwa wanakwenda kwa Firaun.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu aliwaambia waqula lahu qawlan layyina, nendeni mkamwambie Firauni, pamoja anaua watu, anadhuru watu, anafanya mambo mabaya, anajitangazia uungu, lakini nendeni mkamwambie maneno mepesi mazuri ambayo yatakayomvuta katika hali za namna hiyo.
Qawlan layyina. Naam. Jitangazia uungu mazuri.
An yuj'ala almunkiru kaghairi almunkiri.
Ghairi almunkiri. Taban. Tamam.
Ni kama vile kumfanya anayepinga kama hapingi hivi, kwa lengo la kumpa ilmu, maarifa, aweze kujua, huenda akatoka katika hali ya namna hiyo.
Allahu akbar. Taban, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, darasa la leo linafikia tamati haya, lakini utapata ladha hapa tupokuwa mimi nakuwa napenda sana kumchokoa chokoa Sheikh kidogo, imadi azidi kutugusia gusia majambo. Umeona mfano wa wazi kabisa huu wa Firaun. Mungu anamwambia nenda Musa na Harun, lakini mkifika kwa Firaun basi mseme naye maneno laini mepesi mazuri, ambapo kwa hayo maneno huenda akakuelewa. Manake yule Firaun ni munkir, lakini Mungu anamtaka Musa akifika pale amjalie kwamba ka ghairi munkiri, lakini kumbe ni munkiri kabisa wa wazi wazi.
Kaghairi almunkir.
Wallahi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi mimi nawe tuendelee kufuatilia darsa zetu hapa hapa, lakini kumbuka kwamba hapa ndani tuna fani nyingi. Baada ya somo ya leo namuuliza mwalimu nini kinafuata baadaye.
Tutakwenda katika usulul fiqh.
Taban tutasoma usul fiqhi, kaa tayari, tunakwenda vizuri, na baadaye tutakwenda kwenye mantiki, kwenye sarfa, kwenye nahwi, huko kote tutakwenda. Ndio kanuni yetu, taratibu uko hivyo. Huyu ni mwalimu Sheikh Yusufu Diwani Alghazaliy, chuo maalum kilichoko pale Kigoma Ujiji, katika eneo la Kabondo, kilichoasisiwa mwaka 1943 na Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe.
Sahih.
Allah muiradhi na ampokee na amjalie kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi atayekuwa pamoja na mtume wetu Muhammad.
Allahumma amin ya Rabb. Allahumma amin.
Pamoja naye bwana mkubwa shekhe wetu Sheikh Umar Himidi Mkunda, hao asisi wa Ghazali Muslim School.
Sallallahu wa baraka wasallam. Wallahi, unapomtaja Sheikh Umar nakumbuka katika ilmu alfaraid, nasema awwalu ma nastaftihu almaqala bidhikri hamdi rabbina ta'ala.
Naam. Naam. Allah.
Afu babu alwarithin min arrijal walwarithuna min arrijali ashara asma'uhum ma'rifatun mushtahara alibnu wabni ibni mahma nazala walabu waljadu lahu wa in ala.
Allah. Mushtahara. Asante. Nazala. Asante. Wa in ala. Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu awarehemu mashekh zetu, awape nuru.
Allahumma amin. Lakini pia mashekhe zetu ambao tunao wapo hai, watoto wa mashekhe, Shekhe Khalfa, Shekhe Dabas Muhammad Khalfan Kiumbe, Shekhe Dabas Khalfan Muhammad Kiumbe na Sheikh Mustafa Khalfan Muhammad Maksud Kiumbe, ambao mashekhe zetu hawa tupo katika silsila zao na wakiendelea kutupa maalumati yao. Inshallah tukutane katika darasa lijalo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.